Wetu mpaka saizi ulipofika, inaonekana kuna kauli kwamba nyinyi ndio mnaukandamiza mpira wetu Yanga, hasa kauli zenu za hatuchezi ng'o.
Yanga wajue kwamba kuna watu pale wenye akili timamu na Yanga tunaenda kihaki. Hata Mungu mwenyewe anatuangalia sisi kwa jicho lake. Kwa kuwa sisi Yanga tarehe 8 tuliingiza kikosi, mtani hakuja, akasingizia mbuzi. Ila nataka ni kabla sijaongea, nataka niitoeni taarifa kwa kitu ninachokiona, kwa kuwa sisi ndo watu wakubwa na mimi hicho kitu nikiongea kitafika. Watu wanatoka mkoani wanakuja na wake zao na watoto na familia, wanafikia kwenye mahoteli Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuangalia mpira wa dabi. Watu wengi kila nakopita naona watu nawaambia, wewe sisi tumetoka mkoani sisi nini, kila hoteli. Sasa nataka niwaambie bodi ya ligi na TFF pia waingie kwenye media na kwenye peji watangaze, jameni, Yanga achezi mechi, watu wasije wakaribu hela zao. Jameni, TFF na bodi ya ligi msiharibie watu maisha. Wasiharibie watu maisha. Wanapotangaza dabi, sisi Yanga tunaposema hatuchezi mpira, watu wanasubiria bodi ya ligi waposti kwamba hakuna nini dabi, ili watu wasije, lakini watu wanazidi kuja, wanajua kuna dabi. Watu wanaotoka mkoani wanakuja kufikia kwenye mahoteli wajue kwamba watakuja kuangalia mpira ewa. Hakuna mpira. Yanga achezi mpira. Tumegoma na hatuchezi.
Baba Rabia, tuzungumze kikanuni. Simba hawakuleta timu uwanjani kikanuni inayowaruhusu kwamba hawakufanya mazoezi, wakasema hawapeleki timu uwanjani. Bodi ya ligi baadaye ikawajibu ikawaambia mchezo umeahirishwa labda kutokana na tathmini yao walioifanya. Nyie tarehe 15 msipopeleka timu, mnatumia kanuni gani katika kanuni na vifungo vya TFF ambavyo vinauongoza mpira wetu wa Tanzania?
Ni sawa. Tunaanza kwanza huko nyuma Rivers walikonipeleka tarehe 8. Tuangalie kwamba bodi ya ligi waliwaambia ujumbe watu saa ngapi? Saa 8 mpira watu waishaingia uwanjani. Yaani watu washanawa chakula ndio mtu kama Tonga jara wanaposta hamna mpira. Huo ni uonevu. Tukirudi B, timu yoyote iliyoingia inabidi ipewe pointi 3. Sisi Yanga hatujapewa. Tukija kwenye tarehe 15 tunaangalia kanuni ya mpira. Sisi bado Yanga tuna haki.
Wewe nikuulize, unataka pointi 3. Je, refa alikuwepo uwanjani? Kamisa wa mchezo alikuwepo mpaka upewe pointi 3 unazozidai?
Tunaangalia sheria, inabidi refa aje awepo atupe pointi zetu 3, kwa kuwa dabi sisi tulikuwa tushaitangaza, tusha promo. Ile kazi saa 8 ndio mechi inaahirishwa. Ina maana kwamba sisi tunachokitaka ni pointi 3. Tarehe 15 sisi tumegoma mapema na watu wengi wanajua hakuna nini mechi. Kama unataka kujua kweli, tumeandika barua ya kasi, imeenda TFF, imeenda nani CAF. Kwa nini CAF hawajaijibu? Wanajua kwamba hapa tukijibu tutaleta utata, wanajua Yanga na haki.
Baba Rabia, hatimaye unaanza kunidanganya. Yanga waligoma kusema hawapeleki barua TFF baada ya kushindwa kesi kasi, wakasema hamna imani. Kwanza kabla ya nikuulize swali, mmechukua ubingwa mara 3 mfululizo nyuma na TFF hiyo hiyo. Leo hii mnasema TFF hamna imani nayo. Hivi inakuja akilini kwanza kama wewe shabiki?
Unaweza ukawa na mtoto wako unampenda, lakini kuna siku akiteleza unamgeuka. Sio kama umeelewa? Narudieni tena. Sisi Yanga, narudieni na kujibu swali letu. Sisi Yanga tarehe 8, sisi ndio wenye mpira, wenyeji. Tulimkaribisha mtani aje, tukatangaza dabi karibia miezi mitatu. Tarehe 8, tarehe 7 watu wanataka kuja kucheza mazoezi, wakaja na mbuzi. Yanga yeye ejazuia mtu, waliozuia mpira ni watu wanaolinda mpira nani, wanaolinda uwanja, wala husiani na nani, watu wa serikali pale. Sasa sisi Yanga tukawaambiaje wasiingize mbuzi, waingie wachezaji wao, wakasema hatufanyeje, mmetuzuia. Tarehe 8 sisi tukaingiza kikosi, tunasubiri refa waanzishe mpira. Yeye akuja akaandika barua, wametuzuia, uongo. Sasa tunakuja kwenye swali, je, aliyoingiza kikosi ni nani? Sio umeelewa hapo? Aliyoingiza kikosi ni nani? Wewe umepanga chumba, mwenye nyumba kesho mkataba unaisha, nakwambia bwana kesho uondoke, wote ama bila sheria. Kwa hiyo narudieni tena, Yanga sio mbele mwiko. Yanga sio mbele mwiko. Yanga ni nyuma mwiko. Yanga hatuchezi mechi.
Baba Rabia, hatujanijibu swali langu. Nyie tarehe 15 hampeleki timu uwanjani kwa kanuni gani ambayo inawaambia nyie tarehe 15 msipeleke timu uwanjani?
Sio kwa kanuni, sisi tuko kwenye haki na Mwenyezi Mungu anatuangalia sisi. Sisi tumeshacheza mechi tarehe 8, angalia Ahali na Zamalek ilikuwaje?
Al Ahly na Zamalek tofautisha na Tanzania. Refari alihusika, alifika uwanjani, kila kitu kilifuatwa protocol. Wewe refa alifika uwanjani mpaka udai alama 15.
Sasa kanuni ya president President Karia ndo aliwaambia msiendi, lakini sisi tulikuwa kwenye haki. Sio kwenye haki kabisa. Sisi Yanga tunatetea haki, wala hatuvimbi. Bodi ya ligi wajiuzuru na waseme tulizuia mechi 1 2 3, tuwaelewe.
Leo hii unaenda kinyume na against Karia, wakati Karia ndo amekupa thamani ya mpira wako. Mnasema hamna imani na bodi ya ligi, kwamba hamna mazuri ya bodi ya ligi iliyowafanya mpaka leo Yanga mtoke hadharani mseme kwamba hamna imani na hiyo bodi ya ligi.
Rais Karia nampongeza, katupeleka sehemu nzuri, tumeenda kwenye nusu tukacheza mpaka fainali, na mpigeni makofi, ni rais bora. Ila hapo kateleza. Hapo kateleza. Kwa hiyo huo utelezi wake tunataka afanyeje? Aurekebishe. Akubali kutupa pointi zetu 3, ligi iendelee. Na Yanga asipocheza hii mechi, ligi na nani, ligi msimu huu hamna. Lazima ife. Na Yanga huwezi kumshusha ligi, utashusha uchumi wa nchi. Unavyosikia Yanga akishushwa au akinyang'anywa, unajua uchumi wa nchi unashuka. Hata wewe hela mfukoni itapungua.
Sasa Baba Rabia kivipi? Yani Yanga ishushwe alafu mimi uchumi wangu ushuke?
Unajua maana mwananchi ni nini? Wewe ni nani? Yaani Yanga ni kubwa, yani unavyoshusha Yanga uchumi wa, kwa mfano kama Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda. Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Nakupa hilo.
Elezea, Yanga bingwa, uchumi unapanda.
Narudia tena.
Simba
Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda kama sasa hivi. Lakini ikichukua Simba uchumi wa nchi unashuka.
Kwa fakta gani unazotumia?
Kwa kuwa Yanga ina watu, Yanga kubwa, Yanga ndio Tanzania yenyewe. Viongozi yani Yanga ndio kila kitu jameni. Narudieni tena. Yanga sio mbele mwiko.
Madam, niko sawa?
Yanga ni nyuma mwiko. Yanga tukicheza hii mechi tutakuwa basi sio mbele, sio nyuma mwiko. Tutakuwa basi sio mbele mwiko. Yanga ule msemo wa nyuma mwiko. Na Yanga ikicheza hii mechi kuna baadhi wa wana Yanga akiwemo na mimi tunajinyonga. Ili tuoneshe kwamba Yanga tunaipenda. Yani viongozi wa Yanga tarehe 15 mkiingiza kikosi, kuna baadhi ya wana Yanga akiwemo na mimi tunajinyonga.
Babara, mrudia maana unanitisha kwamba unajinyonga na wanayanga wengine.
Sio mimi, tupo wengi. Tunajinyonga hadharani, tunajitupa madarajani, tunajipa sumu ya panya ili kuonesha kwamba Yanga sio mbele mwiko, nyuma mwiko.
Lakini bado hujanijibu swali.
Swali gani nataka nikujibu?
Nimekuuliza swali. Mimi ninachotaka leo watu wanaokusikiliza kupitia media mbalimbali, Bwana Barabi atanatupa kanuni ambayo inawaruhusu Yanga tarehe 15 wasipeleke timu uwanjani. Kanuni na yenye mashiko ili kila Mtanzania anayekusikiliza aridhike na wewe aseme sasa ndio tunakubaliana kwamba tarehe 15 Yanga haipeleki timu. Tutakuwa tumemaliza hapo.
La mwisho, ushawahi kusikia mtu kafa mara mbili? Yanga nimecheza mpira tarehe 8, nimemaliza sasa. Tarehe 8 ndio nilicheza mpira. Hapo ndio nimemaliza.
Bwana, mimi naona ameshindwa kunijibu swali langu. Namaliza hivi kusema kwamba Yanga hawana sababu ya tarehe 15 kutoleta timu uwanjani.